Karibu sana kipenzi changu. Hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza namna gani ya kupika pojo tamu sana la choroko. Ili pishi ni tamu sana, tazama mpaka mwisho ili uweze kuelimika, na kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii, tafadhali subscribe ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Mapishi Food Life tunakuletea vipindi mbalimbali vya mapishi, historia na habari mbalimbali zitokanazo na mapishi. Na kwa kuanza pishi letu tutaenda moja kwa moja kuanza kama ifuatavyo. Kama jinsi unavyoona, hizo ni choroko, ni robo, lakini nimeamua kuzigawa katikati kwa sababu choroko zinavimba na ilikuwa ni pishi la mtu mmoja, na hapo nitaenda kuzisafisha. Hakikisha unasafisha, baadhi ya choroko zinakuwaga zina mawe kama unavyojua. Na hapo ni baada ya kuzisafisha. Baada ya hapo nitaenda kuinjika sufuria, nitamimina choroko kwenye sufuria kama jinsi unavyoona, na nitaweka maji ya kutosha, nitachemsha ili ziweze kuiva kabisa. Kwa nitaenda kufunika sufuria na baada ya hapo nitachemsha kama jinsi unavyoona tayari choroko zimeshaiva. Na baada ya hapo tunaenda kuandaa viungo vifuatavyo. Kwa kuanza nitaanza kuandaa kitunguu maji kama jinsi unavyoona. Nitakikata kwa urefu refu, pia nitakikata kwa vipande vipande ili mradi tu nipate vipande vidogo vidogo. Na baada ya hapo nitaenda kupasua nyanya katikati na pia nitakwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi kama jinsi unavyoona. Kama una blender unaweza ukablendi. Na pia nitaenda kutumia karoti moja ambayo pia nitakwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Baada ya hapo nitainjika sufuria jikoni na nitamimina mafuta kiasi. Nitaweka vitunguu maji kama jinsi unavyoona. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Baada ya hapo nitaenda kuweka karoti ambayo tayari nilikuwa nimeshaiandaa, pia nimeikwangua. Tena kukaanga kidogo ili iweze kunywea. Kama una uwezo wa kukaanga zaidi unaweza kukaanga pia. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Na nitaendelea kukaanga mpaka pale itakaponywea kabisa. Ningependa kujua unapikaje pojo la choroko nyumbani? Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza pishi jingine tofauti la pojo la choroko. Kama jinsi unavyoona nitaendelea kukaanga. Baada hapo nitaenda kuweka tangawizi pamoja na kitunguu saumu kama jinsi unavyoona. Nitakaanga tu kidogo kwa sababu tayari nilikuwa nimeshakaanga vitunguu pamoja na karoti. Na baada hapo nitaenda kumimina nyanya mbili ambazo tayari nilikuwa nimeshakwangua. Nitaenda kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Baada hapo nitaenda kuweka curry powder robo kijiko cha chakula kama jinsi unavyoona. Nitaweka binzari ya manjano robo kijiko cha chakula na nitachanganya vizuri. Bila kusahau pia nitaenda kuweka chumvi ili iweze kuleta ladha kwenye pishi letu la leo. Baada ya hapo nitaenda kuweka choroko ambazo tayari tulikuwa tumeshazichemsha hapo awali kama uliona. Baada ya kuweka nitaenda kuchanganya vizuri kama jinsi unavyoona. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Namna ya kusubscribe katika video hii unaitazama mkono wako wa kulia kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification. Nimeongeza chumvi kwa sababu niliona ladha haijashika vizuri. Baada hapo nitaenda kuweka nazi. Weka nazi kadri uwezavyo. Unaweza kuweka nazi vijiko 4, 5. Hii ni nazi ya dukani guys. Kwa unaweza kuweka kadri uwezavyo nazi yako na itaenda kuwa tamu kama jinsi unavyoona. Weka nazi ya kutosha kadri uwezavyo au kadri upendavyo. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kukutaja jina na mahali unakotokea. Na upendo wetu wa leo tutaenda kuusambaza kwa Madam Lee Madaha kutoka Dodoma. Asante sana Madam Lee kwa kupenda mapishi yetu na pia asante kwa kutufuatilia. Na upendo wetu mwingine utaenda kwa Bembe Boy kutoka Lubumbashi. Asante sana Bembe Boy, bila kumsahau Nuru kutoka Songwe.
Asante sana Nuru kwa kutufuatilia na pia asante sana kwa kupenda mapishi yetu, bila kumsahau huyu ni mwingine Vestine kutoka Rwanda. Asante sana Vestine kutoka Rwanda. Pia upendo wetu wa mwisho tutaenda kuusambaza kutoka kwa Damaris Mora kutoka Saudi Arabia. Asante sana Damaris Mora kutoka Saudi Arabia kwa kupenda mapishi yetu na pia asante sana kwa kutufuatilia. Usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako ili waweze kujifunza pishi hili. Na pia jaribu pishi hili kwani ni tamu sana. Unaweza ukala kwa wali, unaweza ukala kwa chapati, viazi, mihogo, ugali, yani ni wewe tu utakavyopenda. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Namna ya kusubscribe katika video hii unaitazama mkono wako wa kulia kwa chini, kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Na ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa wale wote ambao tayari wamesha subscribe na kwa wale ambao wamekuwa wakitufuatilia, bila kusahau wale wamekuwa wakikomenti katika comment section. Asanteni sana, bila kumsahau mtu mwingine wa muhimu ambao ni wewe unaitazama video hii. Asante sana kwa kutazama video hii. Kwa heri, tukutane katika pishi lijalo. Asante.